Nimekuja kugundua kwamba yule mkubwa kidogo naweza nikasema kwamba kingunge, sijui nitumie kwamba yuko sawa sawa, si mwepesi mwepesi, ni mtu ambaye ni mzito. Kwa hiyo na ndio maana kwamba tumeamua kwamba tuhamishe majeshi tuelekee kusini mwa Tanzania huko Liwale kwa mdogo wangu tukafanye kazi, kwa sababu kazi yake sio nyepesi, kazi yake ni nzito. Yule mama si mtu wa masiara masiara, yale maji ni mazito sana.
Sisi tuliona maji bana, maji anamwaga kabisa.
Wewe unaona maji, lakini nikwambia kwamba yale maji hayakuwa maji, ni maji tu. Kwa mtazamo unaona ni maji, lakini yale maji hayakuwa maji kama maji.
Lakini alivuka ile dawa yenu sasa baada ya kumwaga maji, alivuka akaenda akarudi.
Ndio nakwambia, ndio maana nikwambia kwamba yule mama si mtu mwepesi, ni mtu mzito. Na kama ni mtu mzito ni yupo ngangari, lakini yule ungangari wake kama nilivyokuambia kwamba yeye ameuwasha moto kwa mafuta ya taa. Sisi, mimi nauwasha moto safari hii juu yake yeye kwa moto wa petroli ambao hautazimika.
Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Tumejitahidi sana kumtafuta huyu mzee bana na hatimaye leo tumempata bana. Kama mfahamu huyu ni mjomba wake na Latifa. Huyu ni mzee ambaye alikuwa anapambana sana. Ni mara ya mwisho walienda kumwaga dawa pale nyumbani kwa Mama Alexi, Bibi Kambili, mama mkwe wake na Latifa, lakini kuna kilichozaa matunda bana. Hatimaye Latifa akawa na matatizo ya kuona, lakini tukasema hapana, tumtafute mjomba wake, alikuwa karibu sana na Latifa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema tu.
Habari ya kazi?
Njema tu.
Pole na majukumu bana.
Asante sana.
Tumekukatiza na shughuli zako bana, tukasema hapana, leo lazima tukutafute na tumekupata hatimaye bana. Uko umejificha wapi mzee wetu?
Nilisafiri nilikuwa nje kidogo ya mkoa wa Dar es Salaam kwa shughuli za kikazi.
Uonekani bana, umekuwa adimu sana.
Nipo ndugu yangu, kutokana na mtihani ambao uliompata mjomba wangu Latifa, ndio nipo katika harakati za kwenda huku na kule kutafuta nusura ya kuweza kuokoa haya matatizo.
Na hicho ndo kilichotuleta hapa.
Yeah.
Tumeona mwanao anaumwa, mwipo wako anaumwa sana.
Ndio.
Haoni. Kama hujamshuhudia, sisi tumemshuhudia kwa macho yetu kabisa, haoni. Vipi kwa ile hali alionayo saizi, wewe unaisemeaje?
Ni kweli mimi kama nilivyokuambia nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nje ya Dar es Salaam, na niliporudi nimekuta hii hali. Nimepigiwa simu, alinijulisha yeye mwenyewe kwamba hali imezidi kuwa tete, sasa hivi haoni. Nikamwambia basi mimi mara tu nitakaporejea Dar nitakuja hapo nyumbani kwako, alafu kisha tujue namna gani tunafanyaje. Tumezungumza, tuliyazungumza, lakini nasema kwamba hii hatua ambayo iliyofikia ni hatua nzito na ni hatua ngumu, na nilikuwa na kwenda kwa upole, kwa utaratibu, lakini sasa hivi siendi tena kwa upole na kwa utaratibu. Sasa hivi itabidi kama ni ngangari ni ngangari, kama kuchinja ni kuchinja, kwa sababu hii hatua ambayo iliyofikia binti wa dada yangu kwa kweli ni hatua nzito sana.
Lakini lawama kubwa sana anamlaumu mama mkwe wake. Wewe najua ni mzee kidogo, mnaona mbali sana. Kwa wewe umeonaje na umejua kwamba ni nani tatizo la ugonjwa wa Latifa?
Mimi wakati kabla sijarejea hapa Dar nilihangaika nako kuhangaika kwa wataalamu wengine, maana kila ajuae na kuna anayejua zaidi, watu tunazidiana. Kwa kweli siwezi kupepesa wala kung'ata ulimi wangu. Nasema kwamba matatizo ya mwanangu yamesababishwa na mkwe wake. Huyu mama kwa kweli si mtu mzuri si mtu mzuri, na kusema ukweli kwamba sasa kama ni kunyonga ni kuchinja, basi sasa itabidi nipambane kweli kweli, kwa sababu hii hatua ya kuweza kumfanya kwamba asiweze kufikia hatua ya kutokuona. Huyu ana shughuli zake, ana kazi zake, ana watoto wadogo, na hivi sasa ni bikijacho huyo mjamzito. Sasa imefikia hatua ambayo yeye hawezi kufanya shughuli yoyote mpaka hao watoto wake, mjomba wangu yule mwingine Zena ndio anayemsaidia hivi sasa, na Zena ana kazi yake sasa hivi, amelazimika aombe ruhusa kazini kwa ajili ya kumwangalia dada yake. Sasa hii hatua ni nyingine, na mimi nahangaika huku na kule. Sasa kutokana na mazingira hayo Jana niliwasiliana na Alex ambaye ni mume wake huyo Latifa. Yeye bado yupo huko kwa sababu anatoka Kongo anakwenda Zambia, anatoka Zambia anarudi tena Kongo. Yeye ni driver. Akanambia, nikamwambia mjomba, hali ya mkeo kwa kweli imefikia too much, imefikia hatua ya kutokuona. Je, hizi taarifa unazo? Akaniambia ninazo, na isipokuwa na kusikiliza mjomba, tunafanyaje? Nikamwambia haya yote lakini huu ubaya wewe unajua unakotoka. Akasema mimi mjomba sisemi mambo mengi, ila mimi nakusikiliza wewe. Naomba ushirikiano kati yangu mimi na wewe. Mimi na wewe, usiende kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu nataka kunusuru maisha ya mke wangu. Nikamwambia basi kama ni hivyo unanitia moyo. Basi akaniambia chochote kile ambacho mtakachopanga wewe na Zena ambaye ni mdogo wa Latifa pamoja na Latifa mwenyewe ambaye ni mke wangu, mtakachopanga basi tutadili pamoja.
Basi sawa, lakini kwa hali alionao Latifa sio hali ya kusema ngoja tujipange, ni hali ya kusema acha niende kumsaidia yule binti.
Ninaposema kwamba ngoja tujipange, wakati nazungumza na Alex jana, lakini hatua ambazo nilizozichukua hivi sasa, leo asubuhi nimewasili na mdogo wangu ambaye ni mjomba wao wa mwisho, mdogo wangu mimi ndugu, na yeye anaishi Liwale, kusini mwa Tanzania. Liwale iko mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Yeye ameniambia nimchukue nisafiri na mgonjwa nielekee niende naye Liwale, nisafiri naye kwenda Liwale ili tukashughulikie habari za huyo mgonjwa. Amenihakikishia kwamba hilo ni tatizo dogo sana, ni tatizo dogo sana, japokuwa mnaliona zito, lakini ni dogo sana. Mara tu atakapofika nyumbani kwake, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba inshallah mambo yatakwenda sawa na atarudi na hali yake ya kiafya itarejea katika kiwango chake cha kawaida.
Kwa hiyo kumbe Latifa hivi karibuni atasafiri
Tunategemea hata safiri,
na kurudi, anaweza kaa siku ngapi?
na nitakwenda naye mimi mwenyewe.
Kule atakaa siku ngapi labda?
Tunategemea ndani ya siku 4 au 5. 5. Yeah.
Na mna hakika ile hali alionayo kupona inawezekana.
Uwezekano wa kupona upo, ni mchezo, ni michezo tu. Yule bi mkubwa ndiye aliyesababisha yote, japokuwa yeye mwenyewe anajiosha, ana kwamba anakaa na hizi taarifa, lakini sisi tunajua nini kinachoendelea. Yeye anasema hahusiki kabisa, lakini tunajua nini kinachoendelea.
Maana macho ni kiungo fulani hivi ambacho ni adimu sana.
Yeye amewasha moto, lakini kuuzima kwake itakuwa kazi kubwa kwa upande wake. Sisi tunauwasha moto wa petroli ambao hautazimika. Kama yeye aliuwasha moto wa mafuta ya taa, mimi nasema safari hii nauwasha moto wa petroli ambao kwake yeye hautazimika. Kwa sababu ninachoshukuru kitu kimoja, mwanawe Alex ili swala kwa kweli limemgusa, limemtouch katika nafsi yake. Na anasema kwamba mjomba, mimi nitashirikiana na wewe, nitakuwa nyuma yako wewe, ili bi mkubwa asije akanielewa vibaya. Lakini mambo yote kama liwalo na liwe, kama kunyonga na nyonga, kwa sababu mimi nasikia uchungu, mimi na watoto wadogo wale. Na alafu isitoshe yule binti kama unavyojua mke wangu mjamzito hivi sasa. Yeye anapofanya mambo kama haya anafikiria mimi yule namsaidiaje au ananiweka wapi.
Kweli.
Kwa hiyo hii hadi kwa kweli mjomba akaniambia kwamba mimi kwa kuwa yule ni mzazi wangu sitaki nijionyeshe, nijitokeze mbele kwa mbele, bali mimi nitakuwa nyuma ya mgongo wako. Na ndio maana akaniambia kwamba tafute njia yoyote ile mjomba ya kuweza kumsaidia Latifa tuweze kunusuru ile hali ya afya yake. Basi nikamwambia kwamba mimi nimewasiliana na mjomba wako mdogo, akaniambia kwamba twende safari, nimsafirishe nipeleke kusini mwa Tanzania huko Liwale, mkoa wa Lindi ule. Na yeye mwenyewe akasema kwamba Alex kwamba yupo tayari kutoa gharama za usafiri na nini, chakula na malazi na mambo yote, kuonyesha kwamba yeye ana uchungu na mke wake na ana nia ya kumsaidia, na yupo nia njema kabisa, ana nia njema kabisa kumsaidia mama watoto wake.
Okay, lakini mjomba wa Latifa,
Yeah.
nikikurudisha nyuma kabisa kabla hatujamlaumu mama mkwe wa Latifa kuwa yeye ndiye chanzo, hauoni ambayo wewe na Latifa mlienda kumwaga kwenye ule mji wa Mama mkwe wake na Latifa, Mama Alexi, Bibi Kambili, hamuoni kama ninyi ndio chanzo kikubwa cha haya yote kutokea, wewe na Latifa?
Ndio. Ndugu yangu mwandishi, mimi nafikiri ile dawa haikuwa mbaya kwa ajili ya labda kumzuru mtu. Ile dawa ilikuwa ni kama vile kinga. Yaani kuonyesha kama kuna mtu anafanya ubaya kumfanyia binti wa dada yangu Latifa, basi itamkamata ile dawa. Na kama hakuna, kama yule mama hafanyi jambo lolote baya, basi haitamzuru. Lakini tumekuja kugundua kwamba yule mkubwa kidogo, naweza nikasema kwamba kingunge, sijui tumie kwamba yuko sawa sawa, si mwepesi mwepesi, ni mtu ambaye ni mzito. Kwa hiyo na ndio maana kwamba tumeamua kwamba tuhamishe majeshi tuelekee kusini mwa Tanzania huko Liwale kwa mdogo wangu tukafanye kazi, kwa sababu kazi yake sio nyepesi, kazi yake ni nzito. Yule mama si mtu wa masiara masiara. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya ziada ili tuweze kunusuru maisha ya huyu.
Lakini mjomba, baada ya ninyi kutoka, sisi tulishuhudia anamwaga maji ya baraka, na yale maji bana, nahisi kama ndiyo yaliyozaa haya matatizo ya Latifa. Wewe ulijua kwamba amemwaga maji ya baraka?
Yale sio maji ya baraka, ile lugha tu ya yale maji ni mazito sana.
Sisi tuliona maji bana, maji anamwaga kabisa,
Wewe unaona maji, lakini nikwambia kwamba yale maji hayakuwa maji, ni maji tu. Kwa mtazamo unaona ni maji, lakini yale maji hayakuwa maji kama maji.
lakini alivuka ile dawa yenu. Sasa baada ya kumwaga maji alivuka akaenda akarudi.
Ndio nakwambia, ndio maana nikakwambia kwamba yule mama si mtu mwepesi, ni mtu mzito. Na kama ni mtu mzito ni yupo ngangari. Lakini yule ungangari wake kama nilivyokuambia kwamba yeye ameuwasha moto kwa mafuta ya taa. Sisi, mimi nauwasha moto safari hii juu yake yeye kwa moto wa petroli ambao hautazimika. Mbele kwa mbele, liwalo na liwe.
Sasa labda utuambie umejipanga vipi kuweza kumkabili kidogo, unaweza ukatupa dondoo.
Kukabili, kujipanga ni kwamba nimejipanga, tunakwenda kufanya mambo yetu tutakayo kwenda kufanya kule mara tutakapofika, tutakapojadiliana na bwana mdogo, tutakapoanza kazi na bwana mdogo, kwa sababu bwana mdogo yule kama nilivyokuambia yeye elimu yake ni kubwa zaidi. Maana elimu watu tunasaidia, tunazidiana. Yeye yupo juu kidogo kielimu, na anasema kwamba mambo yote yatatumika, mambo yote. Yeye anasema kwamba kule mambo yote itatumika, elimu twibi, yani ya kitabu itatumika hata huko kwenye mizizi, ili tuweze kunusuru maisha ya huyu
Kwa hiyo lengo ni kunusuru maisha ya Latifa, lakini sio kumkomoa mama mkwe wake na Latifa.
ya Latifa. Sisi tunamtengeneza Latifa. Lengo ni kumnusuru Latifa ili arejee katika afya yake nzuri, aweze kufanya shughuli zake za kila siku, aweze kumudu kuwalea watoto wake, afanye shughuli zake kwa ujumla. Ila atakayetaka kama atarejea mtu yoyote kumfanyia tena mabaya, hiyo tena haina ngoja ngoja hiyo.
Sasa hapo hapo umesema kwamba lengo ni kumsaidia Latifa. Endapo ikitokea mama mkwe wake na Latifa naye akipata matatizo kidogo, tukutafute wewe.
Endapo kama atakuwa amepata matatizo, amepata matatizo kwa ubaya wake, kama nini, kama atarejea kumrejea kumfanyia ubaya yule, hayo kweli atapata matatizo, atapata matatizo. Sisi hatuendi kumfanyia ubaya yeye, bali sisi tunachokwenda kumnusuru maisha ya Latifa. Sasa lakini kwa jinsi ninavyofahamu kwetu kusini, kile tutakachokwenda kukifanya na huyu akiponya, kama kuna mtu atataka kurejea kumtaka kumrejesha tena kule alikotoka tulikomtoa, hiyo ndugu yangu, kusema ukweli sio siri, haya yatakayompata asilie na mimi, ailaumu nafsi yake.
Lakini kwa huyu wa sasa aliyemfanyia hivi Latifa hamna lolote takalomsibu.
Kwa hiyo hakuna lolote litakalomsibu kwa hivi sasa, ila kama ni yeye ndio aliyesababisha haya, tunakwenda kumwandaa Latifa, kumfanyia tiba, matibabu, kumpatia matibabu Latifa. Akiponya, kama atarejea, kama ni yeye mama Kambili huyo mkwe wake, akirudia ili amrejeshe tena kule alikotoka, hiyo hakuna cha msalie mtume.
Kwa hiyo tuseme saizi mmesamehe, mnahangaika na Mzee wangu, sio kwamba tupo mbele ya kamera, tuzime kamera sasa tupige story vizuri.
Na kwa sasa sisi tumesamehe, Hapana, hapana. Hiyo sio siri. Sure kabisa nakwambia kama atarejea sisi tunakwenda
Sio atarejea, tuzime tu kamera tupige story sasa utuambie bana, lakini kwa huyu aliyomfanyia Latifa hivi naye bana inabidi naye tumpige kwa hata kapigo fulani hivi. Mzee wangu, hamna pigo atakalo.
kwa sasa sikiliza, nisikilize. Sisi mimi unajua na mkwe wangu mimi namhesabu mama Kambile ni ndugu yangu. Ni ndugu yetu kwa sababu unajua watu mkishaoleana na watoto wakishazaa, wale watoto wakishazaa tayari tumeshakuwa ndugu, japokuwa yeye halitambui hilo. Yeye anatambua ubaya tu. Lakini mimi natambua kwamba yeye ni ndugu yangu kwa sababu tayari tumechangia damu, mwanawe ameleta damu kwangu mimi. Watoto wamepatikana, na kama wamepatikana wale watoto mimi ni wajukuu zangu, wajukuu wa mtoto wa dada, wajukuu wa mdada wa dada yangu ni wajukuu zangu, na yeye ni wajukuu zake, watoto wa mtoto wake wa kiume. Sisi ni wa familia moja, isipokuwa yeye hilo haitambui. Yeye anachotambua ni ubaya tu anaofanya kumfanyia Latifa. Sasa
Sio kwamba na Latifa pia na yeye hatambui kabisa hilo, ndio maana hamheshimu mama mkwe wake.
mimi unajua nilimdadisi sana Latifa. Nikamwambia Latifa, hebu niambie tatizo nini kwa undani kabisa. Kwa sababu nilipata romance kwamba wewe unasikia umheshimu mama mkwe wako, mnamdharau, Akanambia si kweli hizo mjomba, hizo habari. Na juzi na jana tu nilipowasiliana na mume wake Alex. Nilimuuliza Alex, tatizo ya haya yote yanatokana na nini? Nimepata taarifa kwamba eti mama yako haelewani na Latifa kwa sababu Latifa ni mjeuri anania. Akanambia si kweli. Si kweli hizi taarifa. Mimi ndio kwanza nazisikia kwako wewe mjomba. Nani kakwambia? Ananiuliza mimi sasa. Anataka kunisutua. Nikamwambia nasikia tu watu wanasema. Sasa haya yote kusema ukweli namshangaa sana huyu mama. Nashangaa sana mama. Namshangaa sana mzee mwenzangu. Maana yule ni mtu mzima mwenzangu, lakini anafanya mambo ya ajabu ajabu kabisa. Hii kwa kweli too much. Siwezi kuvumilia hili swala. Kwa sasa nasema kwamba haya kama aliyofanya mimi namsamehe, lakini haya tunayokwenda kuyafanya sisi hivi sasa, ajue kwamba kama atayarudia tena kutaka kumrejesha kule alikotoka Latifa. Naamini Latifa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko tunakoelekea, huyu ataponya na hali yake afya yake itarudi katika kiwango kinachotakiwa, kinachostahili.
Okay, mtazamaji, huyo ni mjomba wake na Latifa akiwa ametoa ya moyoni na mipango ya kuweza kumsaidia Latifa inaendelea. Kumbe kuna safari ya kwenda kumsaidia Latifa. Sisi na sisi tunaamini tunaweza tukaandamana kwenye hiyo safari bana, lakini anyway tutajua nini cha kufanya. Asante, endelea kuwa pamoja nasi mzee. Asante kwa muda wako bana.
Na mimi nashukuru sana, asanteni sana kwa kazi njema, kazi njema.
Asante. Asante.